Leo tumekuwa na kikao muhimu cha kutathmini utekelezaji wa mapendekezo shughuli za kutokomeza ugonjwa wa vikope yaani trakoma nchini. Lakini kupitia kikao hiki tumetengeneza shughuli mbalimbali ambazo zitaisaidia nchi kuweza kufanikisha utokomezaji wa ugonjwa wa vikope mapema kwa kadri ya maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais wakati anasaini tamko la Kigali tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Ni matarajio ya Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele kwamba ikifikapo mwaka 2030 basi tunaweza kutokomeza ugonjwa huu kadiri ya mpango mkakati wa Shirika la Afya Duniani, lakini kwa ajili ya mpango mkakati wa kupambana na magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele hapa nchini. Ugonjwa huu wa trakoma nchini ulitambulika kuwa ni tatizo kwenye wilaya 77 na mpaka kufikia leo tumeweza kumaliza ugonjwa huu katika wilaya 67 na tumebakiza wilaya 7. Wilaya hizi zote zinapatikana katika ukanda wa kaskazini mwa nchi mpaka katikati mwa nchi na kidogo katika wilaya ya Kalambo mkoani Rukwa. Kwa hivyo tuna afua mbalimbali ambazo tunatekeleza kuweza kumaliza ugonjwa huu. Afua kubwa ambayo ni kinga tiba dhidi ya ugonjwa wa vikope yani trakoma. Nitoe wito kwa wananchi, pindi wataalamu wetu wanapopita kwenye maeneo yenu, kwenye kaya zenu kuleta kinga tiba dhidi ya ugonjwa wa trakoma, muweze kujitokeza kumeza dawa hizi ili kutokomeza ugonjwa wa vikope hapa nchini. Kwa hiyo pamoja na kumezesha dawa aina ya Zithromax ama kinga tiba, pia kama program tunashirikiana na wenzetu kutoka kitengo cha afya na usafi wa mazingira katika kuhamasisha jamii kujenga na kutumia choo bora ili kuimarisha usafi kwenye jamii, lakini vile vile kunawa uso na kunawa mikono ili kutotoa nafasi ya kuendelea kuambukizana ugonjwa huu.